Vijana oye! Fashion show ya leo 26 27 oye! Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu. Hii vijana kwa kweli mmedamshi, naomba mjipongeze sana. Japo kwenye mambo mazuri kama haya siku zote shetani haachi kuzuruzurisha, si ndio jamani? Mara umeme ukakatika. Sasa mimi kama mgeni rasmi nikaa nafikiria vijana hawa, watoto hawa waliojiandaa, wamejipanga, itakuwaje? Nikaa napiga dua na muomba Mwenyezi Mungu, ikiwezekana TANESCO wakumbuke watuletee umeme mapema zaidi. Lakini nilifanya mawasiliano na meneja, akasema dharura iliyotokea imekuwa kubwa kidogo, itatukosti kama muda wa masaa 2 au 3, lakini hatimaye umeme umerudi. TANESCO tunasema big up sana, asanteni sana. Kipekee naomba nikushukuru sana afisa utamaduni wetu wa wilaya ya Manyoni, lakini nikushukuru sana mwenyekiti wa michezo ndugu yangu Mpangala na timu yake. Niwashukuru sana wadhamini wote ambao wameorodheshwa pale, Ink Media, akina Rugile, Vice Hope, St Daniel, VGF, lakini na kampuni ambayo diwani wenu wa Manyoni anayemiliki inaitwa Superstar Sembe. Niwashukuru sana majaji, nimewaona majaji mko vizuri na nafikiri mmetenda haki. Lakini niwashukuru sana waandaaji wa fashion show hii ya leo, hususan wale ambao kwa kweli mmetokelezea sana, kuanzia watoto wadogo. Kitu ambacho nimependa Mpangala, nikisema kama diwani wenu, nitoe ahadi kubwa sana kwenu, lakini kabla sijawa diwani, naomba niwahadisie kidogo. Mpangala na timu yake waliwahi kunibeba mimi kama miaka miwili mitatu hivi, tulikwenda Singida pale, kukawa kuna hafla kama hii, lakini leo mmeileta Manyoni. Nikiangalia watoto wadogo waliokuja hapa kama watatu, Ink Media tumeteta naye, ameniambia diwani, kuna haja ya kufanya mambo kuwasapoti watoto hawa kwa confidence walizoonyesha wakafikie viwango vingine. Makofi mengi sana. Tunatafuta jina la Manyoni, maana tukinyanyua vipaji hivi ambavyo watoto wetu wanaenda kucheza wao wanaonyesha, tayari tunachukua tunaionyesha Manyoni kwamba na sisi tunaweza. Hata wakina Diamond walianza hivi hivi. Juzi nilikuwa namwangalia Madam Rita kwenye hizi mambo ya Star Show, nafikiri unafahamu. Sasa leo nimeangalia na sisi leo tuna majaji hapa wamekaa wanawauliza mastajisho wetu kwamba unafikiriaje hii inakuwaje. Imenipa hisia kubwa sana kwamba kumbe tuna wajibu wa kufanya kazi kama serikali na vijana wetu.